Mradi huu pia umeweza kutoa manufaa kwa watu wa eneo hili. La mwanzo tumeona kwamba mpaka sasa kuna watu zaidi ya 600 ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali katika eneo la mradi, ambao kati yao zaidi ya watu 500 wanatoka maeneo yanayozunguka katika wilaya hii ya Bagamoyo, na tunategemea shamba litakapokamilika na kiwanda, mradi huu utakuwa una wafanyakazi kama 1500 hivi. Mtu anaweza akaona ni watu wachache ukilinganisha na viwanda vingine vya miwa, lakini kiwanda chetu kitakuwa kinatumia mfumo wa kisasa kabisa wa kuvuna miwa. Kwa hiyo hakutokuwa na manamba wengi ambao wanafanya kazi ya kukata miwa, kazi hiyo itafanywa na mashine. Lakini licha ya hivyo tutakuwa na wafanyakazi zaidi ya 1500 kiwanda kitakapoanza kazi.
Ile dhima kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyoiona ile mwaka 2016 na kuasaini project kwa Bakhresa Group, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni picha kubwa na ilikuwa ni maono makubwa sana. Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tuko na Bakhresa katika kuhakikisha kwamba hawa wakulima wadogo wadogo wanaingia kwenye soko hili kubwa, haswa hawa mkoa wa Pwani. Tuna notion yetu siku zote, tunaamini kwamba ili nimkopeshe mkulima au mtu yoyote lazima nionyeshe kiploti alichonacho, yani collateral au dhamana ndio inakuwa ajenda ya kwanza. Lakini sisi tunaliona kwa hali ya tofauti. Kuwepo kwa Bakhresa au kiwanda hiki cha Bagamoyo Sugar hapa, hiki kina uwezo wa kuwapa wakulima mikataba, kwamba katika ile mikataba ambayo wakulima wetu watapewa ya kuuza au kununuliwa miwa yao na Bakhresa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaamini ile ndio instrument kubwa ya kuwakopesha hawa wananchi kwa wale ambao hawatakuwa na dhamana za kutosha, lakini sasa wataweza kutumia mikataba yao na Bakhresa katika kupata fedha au kupata mikopo ambayo itawasaidia kuendeleza mashamba yao.
Chukua nafasi hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli na serikali ya awamu ya tano kwa kuwa na imani nasi kwa kutupa shamba hili ambalo leo umepata nafasi ya kulitembelea na kushuhudia uendelezaji wake.
Wakati wote rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akisema Watanzania tunaweza, na leo nimeona na kuthibitisha kwamba Watanzania tunaweza. Nimekuta wataalamu wetu wako pale maabara wanafanya analysis za udongo, wanafanya utafiti wa mbegu na wanapeleka kwenye vitalu, wanasimamia wenyewe kutoka matokeo yake mpaka matokeo ya vitaluni, na matokeo ni mazuri. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba sisi Watanzania tunao uwezo. Udhaifu tulionao hatuwezi, tunashindwa kujisemea. Tunaposhindwa kujisemea, tuna tatizo la kujisema wenyewe. Hatuchelewi kupoteza uhuru tukaanza kujisema wenyewe na kujidhalilisha wenyewe. Watanzania tubadilike, lazima tujisemee, lazima tujisifu, lazima tujivunie na vitu tulivyo navyo ndani ya nchi. Niliyoyaona leo, wataalamu wetu wanaeleza utafiti wao na matokeo. Tumeenda site kuona matokeo na yameprove kama ndivyo. Kwani tujidharau? Wengine hawapendi kuona yuko ndani ya nchi hii akaisifia, na yeye mwenyewe akiwemo. Anapenda kuidharau nchi, yeye mwenyewe yuko humo ndani. Hapana, hii sio tabia mzuri. Lazima tubadilike Watanzania. Ndio tunasema lazima tuwe wazalendo, tujivunie kitu chetu, turingie kitu chetu, tukisemee kitu chetu, tukiuze kitu chetu na kiweze kushika hatamu. Wale wataalamu nimewauliza, wengine mmesoma wapi? Mmoja anasema nimesoma Kaole. Kaole iko wapi? Bagamoyo. Kumbe kuna chuo Kaole kinaweza kuzalisha watafiti na wakafanya utafiti wenye matokeo mazuri. Kwani tusiingie chuo chetu cha Kaole? Wale wengine wamesoma SUA.
Chuo Kikuu cha Sokoine. Kumbe ukimaliza hapo una uwezo wa kufanya hizi tafiti zenye matokeo mazuri, lakini watu hatutaki kukisemea hata chuo chetu. Lazima tujitafakari na tujifunze kutoka nchi nyingine ambazo zinaringia nchi zao. Sisi tunasema Tanzania ina fursa hizi, wanasema Tanzania haina fursa hiyo. Sasa tena unawaambia hawa wanaotaka tunawapigia debe waje, wanasema wala msije huko, hakuna hicho kitu. Watanzania tubadilike sasa, turingie nchi yetu, tujivunie nchi yetu, tuitangaze nchi yetu, tuisemee nchi yetu. Wito wangu kwa wilaya ni kuhakikisha kwamba mnaanza sasa kutoa elimu kwa wananchi wa eneo hili. Tunajua hawana uzoefu wa kulima miwa kwa sababu jirani hapa hakuna mashamba ya miwa, lakini tunaweza kuanzisha mashamba ya miwa. Na ili mtu aondoke kwenye mawazo ya kuona kilimo hicho ni kigumu, sasa kunahitaji elimu. Maafisa kilimo mpo, nenda zunguka kwenye vijiji vya jirani, zungumza na wananchi, elimisha wananchi namna ya kulilima zao hili, urahisi wake, fursa zake, lakini faida atakazozipata, ili wananchi wawe tayari kuanzisha mashamba na waanze kupanda miwa baada ya kampuni hii kuwa imeshaanza kufanya utafiti wa miwa ambayo inapatikana. Wananchi wetu kuwashirikisha kulima, hawana shida na soko la miwa yao, kwa sababu soko litakuwa hapa. Kama kiwanda hiki kilikuwa kinatarajiwa kuzalisha tani labda 2000, 3000, 4000 kwa mwaka, kiwango cha uzalishaji wa tani kitaongezeka kwa sababu wananchi nao wanaleta miwa yao hapa na kupata fedha.